Fanya show huyu, kesho tukaamka anajadiliwa yeye. Kwa hiyo tuliposikia amemkata tukasema alhamdulillah.
Lakini
Show yao ikawa mbovu, kesho sisi tukamaliza.
lakini hali
Na kilichokuwa nakupa wasiwasi ni nini? Ni ile ubaya ubwela au ni kitu gani?
Hapana, creativity ya Dulla. Dulla ni mtu ambaye hafanyi vitu vya kawaida. Yaani hata mnaweza mkaona kwa mfano leo hapa perform hapa ndani, yeye ni Dulla aingie. Yeye hafanyi vitu vya kawaida. Yeye mara nyingi wanapenda kutafuta namna gani anajadiliwa. Ndio maana hata nyimbo zake haimbi tu kama msanii wa Singeli. Sasa hivi anaimbia maisha ya watu wote wamjadili. Yaani Dulla akitoa nyimbo hamjamjadili bado hajafanikiwa. Huyu hatafuti sijui nini, anataka kujadiliwa. Kwa hiyo mnapomjadili ndio ananiambia mwanangu sasa hivi imeenda. Kwa hiyo hata ile show angeenda kufanya tuna wasiwasi angejadiliwa sana.
Kwa kifupi una
Kwa hiyo siku ya pili tulikuwa na muda mdogo sana. Sasa kwa sababu watu wale hawajui vitu vizuri wakamkata, tukasema alhamdulillah Dulla perform akatulia. Baadaye kijana amerudi nyumbani na ndio msanii pekee mwenye uhakika wa kuimba wiki ya wananchi ijayo mpaka sasa hivi. Peke yake ni guarantee.
So kuna Meja Kunta na Dulla Makabila pia.
Na hiyo amepewa na rais wa Yanga, uongo?
Ya kabisa. Amekuwa na
Amepewa na rais wa Yanga mwenyewe guarantee ya kuja kuperform wiki ya wananchi ijayo.
So hiyo inasema kwamba Dulla na Meja Kunta watakutana kwenye stage ya Yanga.
Na ndiyo ndoto yetu sisi kama wana Yanga. Hawa ni mashabiki wetu wawili. Nishampigia simu Dulla nikamwambia bana Meja, sitaki mimi sipendezwi na huo ugomvi wenu wa Instagram. Sipendezwi nao. Nyie si wasanii, si mnajua vizuri? Kaambia, nikampigia na Meja, nyie si wasanii vizuri? Mimi niko tayari nikae katikati yenu. Dulla alinijibu jibu moja tu, wewe sema wapi na lini. Nikampigia Meja naye akasema hivyo hivyo namtamani. Basi nikamwambia tulieni. Anacheka anakutamani.
Tunatarajia. Samahani kidogo. Tunafahamu sasa hivi official Dulla yupo Yanga na wewe umethibitisha hilo na confirm siku hiyo. Tuambie kuhusiana na hii, kama itakuwa ni ndoto yako ambayo itakupendeza zaidi. Una mpango gani wa kukutanisha yeye na Haji Manara?
Hiyo kwanza ipo nje ya tamasha la leo. Tupo kwenye tuzo za muziki.
Okay,
No, najua Haji Manara ni mwana Yanga na
Mimi ndoto yangu no, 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 no. Wana Yanga interest yao ipo kwenye klabu yao, haipo kwa watu. Ndoto yangu ni kuona tamasha lijalo Dulla anakutana na Meja Kunta kama watu ambao wanashindana kwenye Singeli waende perform, wana Yanga wote tufurahi. Nafikiri ndio vitu vya msingi hivyo. Kwa hiyo tutaanza kujadili watu binafsi.
Pengine pia anaweza kukutana na
Wanakutana sehemu nyingi, wanakutana YouTube, wanakutana Instagram, wanakutana sehemu nyingi.
huko hawakutani face to face.
Ally Kamwe, katika kipindi unafanya kazi uchambuzi, kwa unatoaga mambo 10 hapa kwenye mechi. Mfano kama hapo tumekutana na nani na Dulla Makabila, katika mambo yako 10 Dulla Makabila unampa mangapi?
Kwanza kokoto la leo la Dulla. Yaani Dulla ujue leo si atawakimbiza Bongo Flava, wewe huja vile vile tu. Kapiga vitu yani toka mchana nisumbua, nipo sasa napiga scrub na muona ngozi. Kaja kama mtoto hivi leo.
La pili.
Na Dulla ashaye kupeleka labda kwa waganga, kwa maana yeye anasema anaamini sana katika uganga.
Ndio sehemu pekee mimi na Dulla tunapishana hapa. Hapo tu. Huyu ndugu yangu kitu kinachomponza ni mkweli mno. Nyinyi wengine wote hapa wengine mnaenda mnafanya siri. Mimi siendi kama mbona mimi siwezi. Akaniambia mimi ndio silaha yangu hiyo. Siendi mpaka nikamwambia basi sawa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anasema watu wanavutana, mimi naamini inshallah nitamvuta kwangu, ataacha hayo mambo, tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida. Tutaweza.
Wacha siasa.
Wacha sasa.
Na Ally Kamwe, kwa kuwa Dulla ni mtu wako wa karibu na Meja Kunta ni mtu wako wa karibu, kama ushawahi kuongea nao vizuri na akakwambia tatizo ambalo linawafanya wao sio pamoja ni nini?
Shakataa. Hawana tatizo. Mziki wao ndio una tatizo, biashara yao. Hawana tatizo yoyote. Biashara yao na ndio jambo zuri. Mimi wala mimi si wanangu, lakini hata sasa sijai kuambia pataneni, hakuna kupatana. Kwa sababu biashara yao ndio ina matatizo. Dulla ni mkali, Meja na nini? Kwa hiyo biashara yao ndio ina, mkitaka kufanya watu wapatane, mnapatanisha biashara, mnaua biashara yao, waacheni. Sisi kama marafiki tuna enjoy. Yaani hivi Dulla akinipigia simu akimjungulia nafurahi, naye akimpigia sikwambiaje anakujungulia naye nafurahi, basi nasikia raha kwa sababu ndio biashara.
Subiri kwanza, kwa kutokana na hicho ambacho
Hivi sikilizeni. Mimi mpaka leo nimwambie bwana, naye ni shahidi. Mimi nishamfuata boss GSM. Naendelea kumshawishi. Najua mabosi wenye hela nyingi hao, ukiwaambia nataka niandae show kali ya Singeli kama ni, lakini naendelea kumshawishi. Hivi nyewe msha imagine siku tunaweka msondo Dulla hapa, Meja Kunta hapa. Tunaita watu pale uwanjani. Uwanja wa Uhuru ule haujai ule. Au tunataka tufanye hapa hapa Leaders, hatuweki watu 10,000 20,000 pale kuja kuwatazama. Wataingiza kiasi gani? Tutavutia sponsors wangapi? Tutaupa thamani kiasi gani mziki wa Singeli? Yaani ndio mziki pekee ambao watakuja watu wa kila namna kwa sababu tayari kutengeneza biashara. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, gombaneni hivyo hivyo. Kwa sababu nyie
Dula, uone kama ni fursa hiyo mzee?
Subiri kwanza Ali, kwa maana Dulla huwaga anamsema sana Meja Kunta kwa na Meja huwa anamsema sana Dulla.
sio kidogo sana. Mimi sio mnafiki bana. Dulla anamsema na Meja pia anamsema.
Hapa wakibisha na voice note zao wote. Huyu anamuuaga mwenzie na anajua huyu mimi naongea naye. Ndio uzuri wa rafiki zangu waamua kuniheshimu. Huyu anajua mimi naongea naye, kwa hiyo kuna wakati ananiua na yule kule anamuua na napokea yote. Najua hawa ni wanangu. Shida inakuja kwenye kupost. Yaani katika vitu vinanipaga shida hawa wakitoa nyimbo pamoja. Kwa hiyo wanategemea, anaanza kumtambulisha mwenzake, yaani anaanza kumposti nani, ndio anapimaga urafiki wetu.